Kristo alitukomboa kutoka katika laana na sheria. Amen. Kristo alitukomboa kutoka katika na sheria, alitukomboa, alituokoa. Tulikuwa chini ya laana, tulikuwa chini ya sheria ya dhambi, tulikuwa chini ya sheria ya mateso, tulikuwa chini ya sheria ya maonezi iliyotuonea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mateso yalitutesa kwa kupata nguvu ya kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana na nini? Na mateso. Maana yake tusiteseke tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo alitukomboa katika laana na mateso. Baada ya kutuokoa Kristo hakutuacha katika laana, hakutuacha katika mateso, ametukomboa katika laana na mateso. Ndio maana anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alibeba laana, alibeba mateso, ili mwanadamu mmoja tu atakayempa Yesu maisha, atakayekiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, laana ziondoke, mateso yaondoke. Mahali pengine anasema tumtwike yeye fedhaha zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tumtwike yeye magonjwa yetu. Kisoma Mathayo, Injili ya Mathayo ile ya 11 mstari wa 28, Yesu anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Na magonjwa, na mimi nitawapumzisha. Na mimi nitawapumzisha. Wote mnaosumbuka na kulemewa na magonjwa, anasema mimi nitawapumzisha. Maana yake Yesu atatuweka salama. Yesu atatuweka salama wakati tumechoka, tumepigwa na shetani, tumepigwa na mateso, tumepigwa na wachawi. Yesu anasema atatupumzisha, tutakuwa salama ndani ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyesulubiwa msalabani, aliyekufa kwa ajili ya wengi, aliyefanyika ondoleo la dhambi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitukomboa katika laana Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma. Usifunike kabla sijasema funika.
Kwa kujitwalia laana hiyo kwa ajili yetu.
Yesu akafanya akajitwalia nini? Unajua kwa nini Biblia inasema Yesu akajitwalia? Kwa kujitwalia laana kwa ajili. Biblia inasema alaniwe aangikwaye msalabani, si ndio? Afanye nini? Alaniwe aangikwaye msalabani. Yesu alifanyika laana kwa kuangikwa msalabani, kwa kubeba laana za wanadamu, kwa kubeba laana za watu wenye mwili duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanyika laana, yani alikubali aonekane yeye amelaaniwa ili laana isiwe juu yako. Alikubali kubeba laana zote ili wanadamu wasilaaniwe kwa jina la Yesu. Unajua Yesu ana upendo. Amen. Yesu anafanya, Yesu ana upendo. Yesu ana upendo kuliko wanadamu. Yesu ana upendo kuliko mume wako, kuliko mke wako. Mke hawezi kubeba magonjwa yako, wala mume hawezi kubeba magonjwa yako, wala jirani hawezi kubeba magonjwa yako. Anayeweza kubeba magonjwa yako ni nani? Ni Yesu Kristo aliye hai. Anayeweza kubeba magonjwa yako ni Yesu. Pigia Yesu makofi. Anayeweza kubeba aibu yako ni Yesu Kristo peke yake. Watu hata kama wakikupenda hawawezi kubeba magonjwa yako. Watu hata kama wanakuonea huruma hawawezi kubeba magonjwa yako, yatabaki ni ya kwako tu. Yuko Yesu mwana wa Mungu anasema, njoni msumbukao na wenye kulemewa, na mimi nitawapumzisha, na mimi nitawapumzisha. Mtakuwa salama, Mtakuwa na furaha, mtakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Nazungumza nguvu ya agano. Yako mambo yanayowashikilia wanadamu ni kwa sababu ya maagano walionayo. Wakati mwingine maagano yalifanyika na baba zao, yalifanyika na mababu. Leo kizazi kinatembea kwenye hayo maagano ya laana, kwenye hayo maagano ya mikosi, kwenye hayo maagano yaliyo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Wewe kufanya walifanya wengine, leo watu wanatembea kwenye maagano hayo, leo watu wanatembea kwenye mikosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nikasema utasikia ndani ya familia wanasema ugonjwa huu ni wa kwetu, ugonjwa huu alikufaga baba, ugonjwa huu alikufaga shangazi, ugonjwa huu alikufa mdogo wangu. Hayo ni maagano ya kifamilia. Ukishaokoka mpendwa, simama imara na Yesu, simama vizuri na Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko hiyo agano la familia yenu. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko maagano waliofanya ndani ya familia. Ndio maana Biblia inasema, na imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, maagano yamepita, anakuwa kiumbe kipya. Na mahali pengine inasema sisi ni watoto tuliozaliwa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Tulizaliwa kwa mwili kwa wazazi, kiroho tunazaliwa na damu ya Yesu. Inatakasa, inaondoa laana, inaondoa magonjwa ya ukoo, inaondoa magonjwa ya familia, inaondoa ya magonjwa yaliyo kwenye ukoo wako. Damu ya Yesu ikutenganishe na hayo magonjwa. Damu ya Yesu ikutenganishe na hizo laana. Kuanzia leo usitembee kwenye hizo laana. Iko damu ya Yesu inayonena mema, ikate minyororo iliyoungamanishwa na wewe katika ulimwengu wa roho. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Agano linasumbua, agano huwa linatesa, agano ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Kuna wengine maagano kwenye familia zao, kila akiolewa lazima aachike, kila akiolewa lazima aachike. Hakuna anayeweza kuishi na mwanaume mmoja. Hilo ni agano kwenye familia yao. Ukiolewa, agano lazima lisababishe uachike, hata kama sababu haipo, kwa sababu liko agano nyuma ya familia linaweza kukusumbua mpaka uachike. Hilo nalo ni agano, hilo nalo ni nini? Ni agano. Kulia unakuta shangazi aliachika, nani aliachika, nani na mwingine anaachika, mdogo anaachika, anayefuata. Hayo ni maagano. Usifikiri vitu vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe. Yaani unaachika, wanaachika. Kama ni wanaume na wenyewe hivyo hivyo, hawezi kuishi na mwanamke mmoja, anaoa anaacha. Kila mtu ameoa zaidi ya wanawake wanne. Hayo ni maagano, ni roho ndani ya familia ambazo zinasumbua watu, lakini ukishaokoka hizo roho zinakatwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani haya familia zingine ni kuoa tutafikiri paka. Yaani kuoa hakuna anayeoaga mwanamke mmoja. Wanawake wengi wanaona ndio fahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinakuwaga ni familia watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja anaoa wanawake wengi. Usipooa na kushangaa kwenye hiyo familia. Ni roho ambazo zipo, ni maagano ambayo yapo. Familia zingine zina waganga, kila lazima awepo mganga kwenye hiyo familia. Kuna familia hazikosi waganga wa kienyeji, au sio kweli? Sio kweli? Na kuna familia hazijawahi pata mganga wa kienyeji. Kuna familia lazima awepo mganga. Anakufa mganga, analisisha mjukuu. Anakufa yule, yupo anayebaki anabadili vile vibuyu vya mganga. Ni agano ndani ya familia. Amen. Amina jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema asubuhi kuna familia hawaokokaki. Kuna familia hawaokoki. Ndio maana ziko familia unashangaa baba mpaka nani wote ni wanadini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ni kusema tu na mimi naenda kanisani, ni agano. Unashangaa wote ni wanadini, anatoka kanisani na nyumbani kwake kuna kilabu cha pombe, anajifariji tu kama anasali, lakini ukweli hakuna chochote.
Amina, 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 amina.
Kwani wako?
Amina.
Ndio maana kuna ukanda fulani ukipata washirika wa ukanda huo ni taabu. Yaani ni taabu.
Amina.
Unajua ni maeneo. Kuna eneo fulani, ukanda fulani au mikoa fulani, washirika wakija kanisani ni taabu tu. Baada ya kuwa washirika wanageuka kuwa mateso. Nini? Ziko roho zinazowafuatilia. Wakati mwingine iko roho ya mikoa fulani fulani, na ndio maana utagundua kila mkoa kuna tabia zake. Wewe fanya utafiti, kila mkoa kuna tabia zake. Kwa hiyo kuna mikoa malaya ni wengi,
Amina.